Mtazamaji, panapozuka vurugu, kitu cha kwanza wengi wetu huuliza ni je, maafisa usalama wako wapi ili waokoe? Lakini kwa siku za hivi karibuni maafisa wa polisi wameonekana kuwindwa na umati na kuwaacha wakijiuliza, je, lipi muhimu, kuokoa maisha yao au kukabiliana na umati unaowadhalilisha?
Polisi wana haki ya kujitetea, lakini tunajitetea kulingana na sheria. Hatujitetei kwa kuumiza raia bila sababu, kwa sababu ni haki yetu kuhakikisha kwamba kuna amani kati ya wananchi.
Kwa kuwa idara ya polisi imekuwa ikishinikizwa kufanya marekebisho katika utendakazi wao, wengi wao hujaribu kutatua vurumai kwa njia mbadala zisizohitaji matumizi ya nguvu ya ziada, hivyo basi kuwaacha kuwa hatarini na kupigwa na kudhulumiwa na umati au hata kupoteza bunduki zao.
Wananchi hawaoni polisi kama wale wameenda kusaidia, wanaona polisi kama wale wameenda kuharibu maandamano yao, kuharibu yale wanajaribu kusema. Lakini tuna haki ya kuhakikisha kwamba kuna amani kati ya wananchi.
Huku hayo yakijiri, swala liloibuka ni lini raia watachukua jukumu na kuwachukulia maafisa wa polisi kama binadamu wenzao badala ya kuwatendea unyama kama huu, ilhali maafisa hawa hawa wa polisi ndio wanaohatarisha maisha yao kwa ajili ya mwananchi wa kawaida. Iwapo mtazamo huu hautobadilishwa, basi huenda tukaanza tena kuwalaumu maafisa wa usalama kwa kutowajibika, ilhali sisi wenyewe ndio wakulaumiwa kutowajali maafisa hawa. Mwanacheche Zuga, KTN Leo, Nairobi.